Wachuuzi ambao walifurushwa kutoka katikati mwa mji wa Mombasa watajua hatima yao iwapo wataruhusiwa kurejelea shughuli zao za biashara katika maeneo ambayo walikuwa wakiendeleza biashara, au msimamo utakuwa ni ule ule wa kuwataka waondoke katika sehemu za katikati mwa jiji. Uamuzi huo basi unatarajiwa kutolewa ifikapo tarehe 5 ya mwezi ujao wa Februari.
By affidavit of a brigadier.
Wachuuzi hao wamewasilisha kesi mahakamani wakitaka hatua ya kuondolewa kwao mjini ibatilishwe kwa dharura, pamoja na kutaka waruhusiwe kuendelea shughuli za uchuuzi katika maeneo ya katikati mwa jiji wa Mombasa. Pia wametaka polisi kuimarisha usalama wao pale wanapouza bidhaa zao.
Requesting humbly.
Wameelezea mahakama kuwa hatua hiyo imewakosesha kazi ili hali wao ni wazazi wanaotafutia familia zao vyakula, karo ya shule, kulipia nyumba na mahitaji mengine. Wamejitetea zaidi kwamba katika kumbukumbu za mikutano yao ya hapo awali na iliyokuwa manispaa ya Mombasa walitengewa baadhi ya barabara hizo kuchuuzia, ili hali serikali ya kaunti sasa inawatimua pasi na kuwapa sehemu mbadala. Hata hivyo, japo Jaji Maureen Odero alikubali kuwa wasilisho lao ni dharura, hakuwaruhusu kuendelea kuchuuza, bali ametaka serikali ya kaunti iarifiwe ndipo swala hilo lisikizwe tarehe 5 Februari. Jaji Maureen amewashauri wachuuzi hao kushauriana na serikali ya kaunti ili kuwafikia suluhu mwafaka wakati wanaposubiri kurejea mahakamani.